Tarehe 29 asubuhi ya mwezi wa 12 mwaka 2024, dunia nzima iliibuka na taarifa ambazo zinatokea Korea ya Kusini, taarifa za kusikitisha kidogo, ambapo kuna taarifa ya ajali ya ndege ya Jeju Air nchini Korea Kusini ambayo imesababisha vifo vya mamia ya raia.
A puff of smoke coming out of the aircraft engine whilst it's overhead could well be a bird strike.
Ni kama kuna jinamizi fulani hivi la ajali za ndege linaendelea kutokea katika maeneo mbalimbali duniani.
But if that engine failed altogether, it shouldn't present a major problem. This is the sort of thing you practice in the simulator all the time, or at least you should do.
Baada ya Azerbaijan, sasa ni zamu ya Korea ya Kusini, lakini bila kusahau Canada.
So I can't see that that is anything other than a contributing factor.
Na kama haitoshi, kuna ajali nyingine ya ndege ambayo imetokea pale Norway, na leo tu tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024 kuna ajali tatu za ndege.
And Terry, while we're speaking, we do now have a live shot. It's just gone 7 p.m. in Muan in South Korea, of the wreckage of that plane.
Ndio maana nasema ni kama kuna jinamizi fulani hivi. Sasa pamoja na taarifa nyingine ambazo niko nazo hapa familia, ni kwamba ajali ya ndege ambayo imeanguka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan nchini Korea ya Kusini na kuwaka moto baada ya kuteleza nje ya uwanja wa ndege
The flight data recorder has been recovered. The voice recorder hasn't, but that is often the key, isn't it? Both of those to piece together what exactly happened. What details can be gleaned from those?
Well, the flight data recorder will show what aircraft systems were operating, what the crew did, what they selected.
imepelekea vifo vya watu wasiopungua 176. Ndege hiyo ilikuwa ikielekea katika hatua ya kutua kwa dharura na ilikuwa imepewa onyo la mgongano na ndege za angani kule kabla ya ajali kutokea leo, kama ambavyo imeripotiwa na maafisa kutoka Wizara ya Uchukuzi ya nchi hiyo.
But you know, this is something particular interest to me because in my book I've written a chapter on Korean air safety, and whilst one hopes that things have improved, it's usually a question of the individual airline safety culture.
Yani kwa hivi sasa ni kama kuna jinamizi, ndio maana ninazungumza hivyo, kwa sababu ukiangalia ile ndege ambayo imetokea kule Azerbaijan, ambapo Urusi wamekuja kuthibitisha kwamba waliidungua wao wenyewe, ni kwamba pia taarifa nyingine ambazo tulipokea ni kwamba ilikuwa imetanguliwa na kugongana na hawa ndege kunguru wakiwa huko angani.
And you know, normally with an engine failure, you would expect to go into the hold, perhaps go through your emergency checklist and figure out what you could do and what your options were. And I'm still very puzzled by the fact that this aircraft is shown on the runway at very high speed and without any undercarriage.
Sasa leo huko Korea Kusini ndege hiyo imepata ajali dakika moja tu baada ya kupokea onyo la kugongana na kunguru, ambapo rubani alituma
I can't think why that would be.
Right, okay, and presumably the flight data recorder and the voice recorder together would reveal to us all the motions and actions taken on board the plane, or what happened to the various equipment, plus what was being said.
ishara ya dharura na aliruhusiwa kutua kuelekea katika mwelekeo tofauti na uwanja wa ndege ulipo, kwa mujibu wa taarifa za maafisa. Yani kimsingi ni kwamba rubani ambaye alikuwa anaiongoza hiyo ndege ya Korea ya Kusini alikuwa amepewa taarifa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana anaweza akagongana na yale makunguru.
Yes, indeed, that's absolutely true.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba akaambiwa atafute alternative, atafute mbadala wa sehemu gani ambayo anaweza akatua.
Let's hope they find the cockpit voice recorder, but obviously all this takes a while to come out. So at the moment, all we can do is speculate.
Ndege hiyo ilishindwa kutua kwa usahihi na ikaanguka nje ya uwanja wa ndege na kugonga ukuta wa nje baada ya kuonekana kutokuwa na uwezo wa kutumia gia za kawaida
Yeah, exactly. And the Boeing 737 or Boeing planes haven't had much luck as well, have they? Is that something that needs to be investigated, do you think?
Well, Boeing obviously have had a lot of problems, and you know, they haven't exactly covered themselves in glory, but I can't see that this has got anything to do with it, really.
ambazo zinatumika kuifanya ndege isimame, kwa mujibu wa maafisa hao. Kamati ya uchunguzi wa ajali za ndege na rel imefanikiwa kupata baadhi ya rekodi kutoka katika ile plane black box au sanduku la giza la ndege, na wanaendelea na uchunguzi wa kurekodi sauti za rubani kutoka katika kifaa cha kurekodia sauti kinachofahamika kama cockpit.
This looks to me like an event that created problems for the crew that for whatever reason they were unable to deal with. And of course, there's then the question of the airport construction.
Hata hivyo, maafisa wanasema kwamba itachukua kama miaka kadhaa ili kubaini sababu za hali halisi ya ajali hii.
You would not normally have a heavy-duty concrete wall in the overrun area of a runway for precisely this reason.
Hili ndilo ambalo limenishangaza kidogo kwamba inawezekanaje ikachukua miaka kadhaa kufanya uchunguzi wa ajali wa kutokea kwa ajali hiyo.
Yeah, that actually struck me this morning, and I wondered why there would be a concrete wall as well.
Sasa tunapozungumzia kitu kimoja kinaitwa black box au sanduku la giza la ndege, hiki ni kifaa muhimu sana
Presumably, usually around airports that you don't have something like that.
No, I mean, there were the antenna at the end of the runway that were mounted on top of this concrete wall.
ambacho kimewekwa kwenye kila ndege. Yaani hiki kifaa kimewekwa kwenye kila ndege na lengo lake ni kurekodi au kuhifadhi taarifa muhimu ambazo zinahusiana na ndege na hali ya safari yake.
And it's perfectly possible to mount antenna on a simple metal frame, and mostly they're designed to break off in the event of impact.
Sasa hii plane black box huwa inakuwa ina sehemu kubwa mbili.
But they were presented with a really heavy-duty solid concrete barrier.
Sehemu ya kwanza huwa ni flight data recorder FDR, lakini sehemu ya pili huwa ni cockpit voice recorder CVR.
Now, I mean, obviously that's a separate issue. I'm still confused as to why the aircraft was going so fast on the runway without any wheels.
Unapozungumzia flight data recorder, tunasema ni kifaa ambacho kinatumika kurekodi mwenendo mzima wa ndege.
And I think that is the bottom line that we need to try and ascertain.
Right, and that on a second landing attempt.
Hii inarekodi taarifa muhimu za ndege kama vile spidi ya ndege, urefu wa ndege, mwelekeo, hali ya mota ya ndege au injini, pamoja na hali ya mifumo mingine katika ndege wakati wa safari.
And very want to squeeze this in as well, that the Sky correspondent in the region, referencing Yonhap News Agency, says that a passenger separately travelled on the same plane, apparently, according to this passenger, and said that the engine shut down a number of times when they were on board.
Na taarifa hizi mara nyingi sana huwa zinasaidia kubaini hali ya ndege na kama kunakuwa kuna dalili zozote za kutokea kwa ajali. Wakati hiyo cockpit voice recorder CVR hii huwa inatumika kuchukua sauti au mazungumzo ya rubani pamoja na wahudumu wa
Is that possible? And would that be a concern to look into as well?
Well, it might be. I mean, if there was a consistent fault with this aircraft that hasn't been resolved, yeah.
ndege, pamoja na sauti nyingine ambazo zinatokea kwenye hiyo cockpit kama vile alama za tahadhari, sauti za mawasiliano kati ya rubani pamoja na mnara wa udhibiti wa anga kwa maana ile rada.
But, you know, I say again, they fly on one quite well. I mean, the regulations require a passenger aircraft to sustain an engine failure at the most critical point of takeoff and still continue the takeoff on the remaining engine.
Na rekodi hii ni muhimu sana katika kuelewa maamuzi ambayo yamefanywa na rubani kabla ya ajali. Lakini pia hii cockpit voice recorder yenyewe huwa inawasaidia wale watu ambao wanaongoza ndege wakiwa chini kujua kama ndege imetekwa au la, kwa sababu wanakuwa wananasa kila mawasiliano ambayo yanaendelea.
So to be already airborne on one engine, and I've done this myself and we've all done it in the simulator, it really is not a major problem.
Lakini napozungumzia sasa hiyo cockpit, nataka muelewe Pia kwa sababu inawezekana hapa ndipo tunapojifunza, tunasema hii ni darasa.
problem tends to occur if the crew has lots of other problems and they become overloaded.
Cockpit ni sehemu ya mbele ya ndege ambapo rubani na msaidizi wa rubani huwa wanakaa kwa ajili ya kuendesha ndege.
They haven't exactly covered themselves in glory, but I can't see that this has got anything to do with it, really.
Kwa hiyo hiki ni chumba ambacho kimezungukwa na vifaa vyote vya kuongozea ndege na ni mahali ambapo rubani anatumia hivyo vifaa vyote ambavyo vinatumika kuongozea ndege kama ule usukani wa ndege yenyewe, lakini pia vifaa vya kupima hali ya ndege, vifaa vya kupima hali ya hewa, pamoja na vifaa vya kudhibiti mwendo pamoja na mambo mengine.
This looks to me like an event that created problems for the crew that for whatever reason they were unable to deal with. And of course, there's then the question of the airport construction. You would not normally have a heavy-duty concrete wall in the overrun area of a runway for precisely this reason.
Cockpit pia inajumuisha kompyuta pamoja na vifaa vya kielektroniki ambavyo vinasaidia kudhibiti na kufuatilia mifumo ya ndege kama vile mifumo ya uhusiano kati ya mtu aliyepo chini na ambaye yuko juu, lakini mifumo ya usambazaji wa taarifa,
Yeah, that's actually struck me this morning, and I wondered why there would be a concrete wall as well. Presumably, usually around airports that you don't have something like that.
No, I mean, there were the antenna at the end of the runway that were mounted on top of this concrete wall, and it's perfectly possible to mount antenna on a simple metal frame, and mostly they're designed to break off in the event of impact.
mifumo ya hali ya angani pamoja na mifumo ya usalama kwa ujumla wake. Sasa kwenye hiyo cockpit ni kwamba rubani pia anaweza kutoa maagizo kwa wahudumu wa ndege na kuwasiliana na mnara wa udhibiti wa anga kwa ajili ya mawasiliano pindi wapo safari. Kwa hiyo cockpit hiyo ni sehemu muhimu sana kwa usalama wa ndege kwa sababu ni mahali ambapo rubani anachukua hatua za haraka na za kiufundi ili kuhakikisha kwamba ndege inaendelea na safari kwa usalama zaidi.
But they were presented with a really heavy-duty solid concrete barrier. Now, I mean, obviously that's a separate issue. I'm still confused as to why the aircraft was going so fast on the runway without any wheels.
Sasa haya mambo mengine ni ya kitaalamu sana, nimejaribu tu kuwaeleza ili angalau muwe mnajua kwenye ndege huwa kunakuwa kuna vitu gani muhimu.
And I think that is the bottom line that we need to try and ascertain.
Right, and that on a second landing attempt.
Ukiachilia mbali kwamba mnaingia kwenye ndege, mnyie mnakaa mnaona kule kuna kile chumba cha rubani, halafu pamefungwa hapa, ana kamlango kadogo ambako yeye anaingia, nyie mnakaa huko nyuma.
And very want to squeeze this in as well, that the Sky correspondent in the region, referencing Yonhap News Agency, says that a passenger separately traveled on the same plane, apparently, according to this passenger, and said that the engine shut down a number of times when they were on board.
Basi mjue kabisa kule ndani huwa kuna hivyo vitu ambavyo nimeweza kukuambia. Kwa wale ambao mnatumia usafiri wa ndege, nafikiri hapa tunaelewana. Sasa naomba turudi kidogo kwenye ajali ambayo ni moja kati ya ajali iliyoleta madhara makubwa ya anga nchini Korea ya Kusini, ambapo inatokea wakati nchi hiyo ikiwa inashuhudia mgogoro mkubwa wa
Is that possible? And would that be a concern to look into as well?
Well, it might be. I mean, if there was a consistent fault with this aircraft that hasn't been resolved, yeah.
kisiasa baada ya rais wa taifa hilo anayefahamika kama Yoon Suk Yeol ambaye alianzisha na baadaye akafuta sheria ya kijeshi na baadaye akatimuliwa madarakani baada ya wale wabunge wa kule Korea Kusini kupiga kura ya kutokuwa na imani naye, na baadaye akampa madaraka Han Duck-soo na kumteua naibu waziri mkuu Choi Sang-mok kama mtu ambaye atasaidiana naye.
But I say again, they fly on one quite well. I mean, the regulations require a passenger aircraft to sustain an engine failure at the most critical point of takeoff and still continue the takeoff on the remaining engine. So to be already airborne on one engine, and I've done this myself and we've all done it in the simulator, it really is not a major problem.
Sasa kuna mambo mengi sana muhimu ambayo unahitaji kuweza kufahamu. Hii ndege ni ndege aina ya Boeing 737-800.
The problem tends to occur if the crew has lots of other problems and they become overloaded.
Najua Tanzania pia najua tuna zile Boeing, ndege zetu ambazo zimetengenezwa na kampuni ya Boeing. Hii ndege ambayo imepata ajali ilikuwa ina umri wa miaka 15 na ilikuwa na abiria 181 pamoja na wahudumu 6 ambao wanafanya kazi kwenye hiyo ndege. Sasa wakati ilipokutana na ajali ilikuwa ni majira ya saa 3:03 asubuhi baada ya kurudi kutoka Bangkok, kwa maana ya kugeuza kutoka Bangkok. Abiria wengi walikuwa ni raia wa Korea Kusini na wawili walikuwa ni raia wa Thailand. Mpaka sasa rais mkazi Choi Sang-mok ameeleza maafisa kwamba anatuma salamu zake za rambirambi, lakini ametuma kwamba maafisa pamoja na vikosi vya uokoaji wanatakiwa kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya uokoaji, huku akituma salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao. Nimeona mkurugenzi mtendaji wa Jeju Air anayefahamika kama Kim Ebay naye ametoa salamu za rambirambi kama ambavyo mnamuona. Amesema namnukuu, tunatoa pole za dhati na pole kwa ndugu wa abiria ambao wamepoteza maisha katika ajali hii na familia zao. Hadi sasa sababu kamili ya ajali haijajulikana. Tunahitaji kusubiri uchunguzi rasmi wa serikali bila kujali sababu. Mimi kama mkurugenzi mtendaji ninachukua jukumu la kuwajibika. Kampuni ya Boeing yenyewe wametoa taarifa kwamba wanatoa pole za dhati kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, na wanasema sasa hivi wanaangalia namna gani ambavyo wanaweza wakatoa msaada wa haraka wakati wakiendelea kufuatilia juu ya taarifa hizo. Mpaka naingia kutoa taarifa hii, tayari ofisi ya rais imeitisha kikao cha dharura kujadili athari za ndege hiyo ambayo imesababisha vifo katika wilaya ya Muan kusini magharibi mwa Korea Kusini, na imemwarifu rais ambaye anakaimu Choi Sang-mok kwamba ajali hiyo imetokea. Mkuu wa wafanyakazi wa rais Chu Jin-suk yeye ameongoza kikao hicho kuanzia saa 5:30 asubuhi, na wanatarajiwa kutoa majibu ya serikali kuhusu ajali hiyo ambayo imetokea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan katika wilaya ya Muan, mkoa wa Jeolla Kusini, takriban kilomita kama 288 hivi magharibi mwa mji mkuu kwa maana ya Seoul. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea na ni pole za kutosha kabisa kwenda huko kwa hao ndugu zetu. Sasa nataka niwaeleze, nimewambia pia kuna ajali nyingine mbili nyingine zimetokea. Kuna Air Canada DH8, ndege ambayo nayo imelazimika kutua kwa dharura na ikalipuka.
Ndege ya abiria aina ya Air Canada imenusurika ajali usiku wa Jumamosi baada ya bawa la ndege hiyo kuteleza juu ya lami wakati wa kutua kwenye uwanja wa ndege wa Halifax na kusababisha moto mkubwa katika sehemu yake ya ndege hiyo. Tukio hilo limetokea majira ya saa 9 na dakika 30 usiku kwa saa za kule, na ndege hiyo ilikuwa ikitokea St John ambapo ilipata tatizo wakati wa kutua na baadaye iliegamia upande wa upembe mmoja takriban kama nyuzi 20 hivi upande wa kushoto, na baadaye ikaja ikatokea hiyo ajali kwa mujibu wa vyanzo ambavyo tumevipata. Lakini pia kwenye hiyo ndege ni kwamba yenyewe kwa bahati nzuri sana ni kwamba hakuna vifo ambavyo vimetokea, lakini kimsingi ni kwamba imelipuka, imewaka moto. Kama haitoshi, kuna ndege nyingine na yenyewe imepata ajali ambayo imetokea siku hii ya leo. Ukiachilia mbali hiyo Air Canada, kuna ndege nyingine ambayo pia na yenyewe imelazimika kutua kwa dharura nchini Norway kutokana na tatizo la mifumo ya hydraulic kama ambavyo imeripotiwa na vyombo vya habari. Na hiyo ndege ni ndege ya KLM aina ya Boeing 737 ambayo ilikuwa ikitokea Oslo kuelekea Amsterdam, na ilikuwa ipo takriban kama umbali kama wa mita 1500 hivi, na baadaye ikatua kwa dharura katika eneo ambapo sio uwanja wa ndege. Sasa najaribu kufikiria hii, naona ni kama coincidence fulani hivi ambayo inatokea kwa hivi sasa duniani. Yani within 2 days ndege 4 zimepata ajali, zimepata clash, na ndege zote hizi kubwa za Boeing zote zinatengenezwa na hiyo kampuni ya Boeing. Nadhani inawezekana kuna kamchezo fulani ambako kanachezwa sasa hivi ili kuweza kuharibu image ya kampuni ya Boeing. Nawaza tu mimi kwa sauti ya mbali, lakini nafikiri kwa sababu uchunguzi unafanyika, tunasubiri tupate majibu ya kile ambacho wanakichunguza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.